Aliyebaka wanawake watatu adakwa huko Njombe. Juma Msemwa mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na jeshi la polisi Njombe kwa tuhuma za kuwafungia ndani kwake kisha kuwabaka na kuwalawiti, huku akiwa amewafunga kamba na kuwajaza vitambaa mdomoni wanawake watatu katika mtaa wa Kihesa, halmashauri ya Njombe. Priska Mgaya ni shuhuda aliyefika wakati wa kukamatwa kwa kijana huyo na aliongea mbele ya DC wa Njombe Kissa Kasongwa. Alipata taarifa kwa dada aliyetoroka kwenye nyumba hiyo waliokuwa wamefungiwa, kisha akaenda kuomba msaada dukani kwake akiwa na hali mbaya, kwa kuwa Juma alikuwa anafanya nao mapenzi siku nzima, na alipochoka alilazimisha kuwawekea magunzi au matango kwenye nyeti zao za wanawake. Alipofika na kuniambia kuwa ametoroka kwenye nyumba waliofungiwa na Juma ambaye alikuwa anawabaka, tukaondoka na wenzangu mpaka kwenye ile nyumba, tukataka kuanza kuvunja mlango, akatoka kijana mmoja. Tulipomuuliza yule binti kama unamfahamu huyu kijana, ndo huyu mwenyewe ni huyu, akasema ndio, lakini kijana akaanza kukataa. Tukampiga kamba na kwenda kwenye nyumba vingine, tukaanza kufungua milango, kila mlango, mpaka tulipofika katika mlango wa choo tukakuta wamama wawili wakiwa uchi na huyu aliyekuwa naye nje ni watatu. DC Kissa Kasongwa akasema tayari kijana huyu anashikiliwa na jeshi la polisi huku akisikitishwa na alichofanya, kwa kuwa wanawake mmoja alikuwa amefungiwa na takribani wiki moja inaendelea kufanya vitendo hivyo kila siku. Mmoja akasema alibakwa kwa saa 11 bila ya kupumzika. Na washukuru wananchi kwa kuokoa, bila huyu mmoja kujinasua huenda leo tungeongea mambo mengine. Nitoe rai kwa wanawake kupunguza ujasiri wa kwenda kwa mwanaume bila kumjua ni nani. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye Juma Msemwa mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na jeshi la polisi Njombe kwa tuhuma za kuwafungia ndani kwake kisha kuwabaka na kuwalawiti, huku akiwa amewafunga kamba na kuwajaza vitambaa mdomoni wanawake watatu katika mtaa wa Kihesa, halmashauri ya mji wa Njombe. Hatimaye serikali imesema waliofariki Rombo sio kimeta. Serikali imesema vifo vya watu wawili vilivyotokea kwa ulaji wa nyama kwenye kijiji cha Msalanga kilichopo kata Kisara wilaya Rombo mkoani Kilimanjaro Mei 4 mwaka huu havihusiani kabisa na kimeta. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia kwa kaimu mganga mkuu wa mifugo Tanzania Daktari Benesi Luteke imewatoa wananchi hofu na taharuki iliyojitokeza wilaya ya Rombo baada ya majibu ya uchunguzi wa kimaabara kuthibitisha kuwa vifo hivyo havihusiani kabisa na ugonjwa wa kimeta ambao hutokana na kula nyama ya ng'ombe iliyoathirika na ugonjwa huo. Aidha, taarifa hiyo imebainisha kuwa wizara inasisitiza wananchi wa kijiji cha Msalanga, kata ya Kisara, wilaya ya Rombo na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuchukua tahadhari za kiafya ikiwa ni pamoja na kununua nyama zilizokaguliwa na wataalamu wa mifugo waliosajiliwa na Baraza la Veterinary Tanzania VCT na kutoka kwenye mabucha ya maduka ya nyama yaliyothibitishwa na serikali kupitia Bodi ya Nyama Tanzania TMB. Taarifa hiyo inasema ni vizuri wananchi wakajua dalili za ugonjwa wa kimeta ambao ni pamoja na kifo cha ghafla kwa mnyama aliyeathirika na sehemu zote zilizo wazi kutoa damu ambapo haigandi. Pia watu ambao hugusana kula nyama ya mnyama mwenye kimeta huonyesha dalili za homa, kupumua kwa shida, kichefuchefu, kutapika, malengelenge kwenye ngozi, dalili ambazo hazionekani kwa wale wagonjwa wawili waliofariki katika tukio hilo. Ni taarifa kutoka huko Kilimanjaro. Hatimaye serikali imesema vifo vya watu wawili vilivyotokea kwa ulaji wa nyama kwenye kijiji cha Msalanga kilichopo kata ya Kisara wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro Mei 4 mwaka huu havihusiani kabisa na ugonjwa wa kimeta. Polisi nchini Hispania wamewakamata watu wanne wanaoshukiwa kuning'iniza sanamu ya mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior kutoka kwenye daraja la Madrid. Sanamu hiyo ilionekana Januari kabla ya mechi kati ya Real na wapinzani wao katika mji mkuu wa Atletico. Sanamu hiyo ilitundikwa kwa shingo yake chini bendera isemayo Madrid inachukia Real. Mchezaji huyo wa kimataifa wa nchi ya Brazil ambaye ni ana asili ya weusi alikumbana na ubaguzi wa rangi na mashabiki wa timu pinzani wakati wa mchezo wa La Liga weekend hii. Klabu yake iliwasilisha malalamiko ya uhalifu wa chuki. Mechi ya Real huko Valencia Jumapili ilisitishwa katika kipindi cha pili huku Vinicius aliyekasirishwa akiripotiwa Na mashabiki na upinzani kwa mwamuzi. Kufuatia mechi hiyo ambayo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 baadaye alitolewa kwa kadi nyekundu kwa kufanya vurugu, alisema La Liga ni wabaguzi. Rais wa chama cha mpira cha Hispania La Liga, Javier Tebas, alijibu kwenye Twitter kwa kusema Vinicius hakufika mara mbili kwa mkutano wa kujadili kile kinachoweza kufanyika katika kesi ya ubaguzi wa rangi, na kuongeza, kabla ya kuikosoa na kukashifu La Liga unahitaji kujijulisha ipasavyo. Ni taarifa kutoka nchini Uhispania. Hatimaye polisi nchini Uhispania wamewakamata watu wanne wanaoshukiwa kuning'iniza sanamu ya mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior kutoka kwenye daraja la Madrid.